Mtazamaji wa S500 TV, tupo na mzee Mpili, mzee mwandamizi kabisa wa Young Africans, mzee wa siku nyingi ambaye amekuwa akishabikia klabu ya Young Africans, pia ni mwanachama wa siku nyingi kabisa ambaye kadi yake nasoma ya muda mrefu. Mzee Mpili, kwanza habari yako?
Nzuri sana babangu, nashukuru. Mimi si jambo, nashukuru sana, nimeamka vizuri na nimeamka salama.
Vipi Ikwiriri huko wanasemaje Ikwiriri?
Ikwiriri wako vizuri, kwa sababu nikisema wako vizuri, mimi nimetoka wakaniambia we nenda tu, lakini si mpira tunaushughulikia, haina shida. Mambo tunayaona yamekwenda vizuri, tunamshukuru Allah.
Sawa sawa. Juzi kati tuliona Yanga walienda kuzindua tawi kule Ikwiriri. Ilikuwaje? Tuambie jinsi mapokezi yalivyokuwa.
Unarudia hayo hayo, mazuri sana. Wakati walipokuja Yanga Ikwiriri, mimi nilikuwa pale na Mheshimiwa Msumi hapo alikuwepo, alikuja na mwenyekiti wa wazee. Kwa hivyo ilikuwa maandalizi mazuri walioyafanya Yanga Afrika kwa tawi la Ikwiriri. Mapokezi yalikuwa makubwa. Na mimi nikiwa kama Mzee Mpili nilimwambia Ali, mimi nakuhitaji wewe, ni Shablandi Utete. Lazima kikombe vifike mpaka Utete. Na wewe lazima ufike. Na kweli Ali alinisikiliza jambo hilo, kafika naye mpaka Utete. Utete nilifika naye saa nyingi, kwa sababu nikisema saa nyingi tumefika usiku kama saa 2:30. Lakini nashukuru kufika Bomani, kiongozi wote nilikuwa na faraja kubwa, nilifurahi sana. Nikawakuta wako juu Bomani wananisubiri mimi pamoja na vijana wangu. Na waandishi wa habari nilikuwa nao wengi. Ilikuwa Costa mzima umejaa waandishi wa habari. Walifika Utete na wote ikabidi viongozi wa serikali kule Bomani wakasema kama hao ni wageni wenu, waambieni waje wote juu Utete. Na kweli walikuja, wakaja juu, tukaongea na DC, tukaongea na mkurugenzi, na yani na utawala mzima wote wa kule Bomani walikuwepo juu. Basi yakawa mambo mazuri, wakawa na faraja kubwa, wakafurahi vizuri mno. Tukatoka pale Bomani tukaenda kwenye tawi la kule Utete. Umati tuliokuta kule hatukutegemea. Wakati wenyewe wa usiku around inafika kama saa 5 tuko pale Bomani usiku, watu wamejaa nyomi, kwa sababu unajua Yanga ina watu wengi, Yanga inapendwa sana kwa sababu Yanga sasa hivi wametulia. Pamoja kuna wajinga wajinga wanaingiza ingiza maneno yao ya kipumbavu.
Kama kina mzee Magoma hao.
Ndio maana yake, ndio nasema ndio wajinga wenyewe. Leo wewe unataka kuipoteza Yanga. Yanga ilianzia kwenye vibakuli. Hivyo leo kufikia hatua hii, Yanga ilikuwa katika vibakuli. Kufikia hatua hii, wewe ushukuru Mungu kama chama lako limekuwa limetulia, umshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe kama ulikuwa unataka kuonana na wazee wenzio ungekuja tu taratibu. Kama mimi Magoma, jamani, nilikaa pembeni muda mrefu. Leo nimerudi, wazee wenzangu, tuwe pamoja. Ili swala lilikuwa dogo, sio la kulichukulia hatua unapeleka mahakamani. Hii klabu wewe ya babako upeleke mahakamani kama watu wamekudhulumu. Hii klabu ya wananchi dunia nzima, tuseme dunia ya Tanzania, hii klabu ipo katika misingi ya watu wakubwa, viongozi wa serikali wamo ndani ya Yanga. Lakini leo Magoma amelaniwa sana, mpaka yule mama yetu kaenda kumdhalilisha, kumwambia kwenda kugusi saini, sio vizuri. Hii tabia ni chafu chafu chafu. Namna hiyo Mwenyezi Mungu anaweza kukulani mara moja, kwa sababu unaloliongelea jambo aliko katika mipaka, aliko katika sheria, aliko katika upotovu. Na kama upotovu si tumetulia. We Yanga huiwezi Magoma bwana, acha ujinga, acha ujinga kabisa Magoma, tafadhali bwana, tafadhali. Utapoteza bure maisha yako. Wako watu wengine mikoani huko, mimi nimekwenda kama Mzee Mpili, wanaambia huyu Magoma bwana anatutafuta dhambi. Na nikamwambia mwacheni, kama mimi Mzee Mpili nikamwambia mwacheni, msimfanye lolote, mwacheni yeye na Mungu wake, kwa sababu ujinga aliofanya sio vizuri. Basi ndio hayo.
Sawa. Mzee Mpili, uongozi wa Engineer Hersi unauonaje?
Wewe uongozi wa injinia achana nao. Huo uongozi ukiugusa hapo bwana, wewe umegusa kala moto.
Kwani Engineer Hersi ana nini? Mbona watu kama vile mnampamba sana?
Elimu katulia nayo elimu yake.
Kichwani yuko vizuri.
Unajua sasa hivi ni elimu kichwani kakaa vizuri na kamati yake, akiwa na mheshimiwa Mwenyekiti Ustazi Gumbo, mimi namwamini sana Ustazi Gumbo na kamati yake, na akiwa na yeye Mheshimiwa Rais na kamati yake, kama akiwa mwenyekiti kama Ustazi Gumbo, mimi namfurahia sana. Gumbo anaendesha vizuri na anaelewana na Mheshimiwa Rais Injinia, wameunda kamati yao mpaka na yule mheshimiwa mbunge aliyokuwa Dodoma wanamuita Kilimali, wanamuita nini bwana, wanamuita nani yule?
Mavunde.
Sio Mavunde. Mavunde yumo, lakini yuko mbunge mmoja kule Dodoma. Na yeye yuko katika kamati au watu hatari wameituliza Yanga na wanatulia nayo. Leo tunaenda vizuri, leo tumefika katika kuingia makundi. Tunashukuru sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maelewano mazuri, Yanga imenyoka babangu.
Kitu gani kingine ambacho Engineer Hersi unamsifu yuko vizuri? Nataka nijue hapo. Siri ya Engineer Hersi Yanga hii kuwa bora hivi.
Nikikwambia hivyo na maana nakwambiaje, injinia elimu anaitumia vizuri. Unajua mpira kwa wakati wa miaka ya nyuma tofauti na miaka ya sasa. Kwa sasa hivi mpira kwa miaka ya sasa mpira unaenda kielimu. Sasa nikisema kielimu, mpira unaendwa eshwa wa kisasa, kisomi.
Kisomi.
Kama unaendeshwa kisomi, nakwambia Engineer Hersi yuko vizuri pamoja na kamati yake, akiwa mwenyekiti wake Ustazi Gumbo katika hiyo kamati yao. Mimi nawapa hongera sana, hongera, hongera, hongera sana. Hongera, hongera sana, kwa sababu kamati iko na uelewano, hakuna majungu, watu wanaenda vizuri, watu wanafanya kazi, Yanga inapaa. Na leo sikutegemea mimi kule tumewapiga goli moja wale jamaa kuwatoa, sikutegemea kama Zanzibar timu itakuwa imebrand vizuri, kwa sababu tulianza vibaya katika mechi yetu ya Kagera. Timu ilikuwa imeblock sana, lakini wazee wamekaa, nini tumechokifanya, timu tumeweka vizuri, na hata hivyo tutaendelea nayo kuifanyia kazi, kuiweka vizuri, kwa sababu mambo ya mpira yana mambo mengi. Ndio maana nikakwambia Engineer Hersi anaitumia elimu yake kwa kisasa kuendesha football.
Kwenye Yanga hii, je, kuna watu unaingiza mule ama sasa hivi kidogo umewaacha vijana wapambane na quality uwanjani?
Hapana, katika masuala ya uchezaji katika timu, engineer nilisikia dondosi kidogo, huenda akaingiza vijana tutapofikia hatua ya namna gani.
Kuna hatua zenu ambazo mnaenda kuweka vitu.
Kuweka nini wachezaji wanaweza wakaongezwa. Suala la kuongeza wachezaji hilo lipo. Mimi nimelipata dondoa tetesi tetesi, kwa sababu unapokwenda katika makundi lazima huwe unawezeshwa, na kama kuwezeshwa lazima tutafute wachezaji karibuni 60 ya wawili watatu, tutie nguvu, kwa sababu tunakwenda katika mashindano makubwa. Na kama mashindano makubwa, klabu bingwa Afrika sio mashindano ya lele mama, hayo mashindano makubwa hatuwezi kuacha wazi. Dondoa nimezipata ni kama hizo.
Na wewe mzee Mpili, je, unaweka vitu vyako mule kwenye Yanga?
Mimi sina mambo hayo. Wako watu wanafanya kazi ndani ya Yanga Afrika, kazi inaenda vizuri, haina shida.
Sawa, umeshuhudia Yanga akienda makundi. Labda unataka kuzungumza nini? Maana Chama usajili wake watu wengi walizungumza tofauti kwamba mzee na nini. Kwako wewe umemuonaje Clatous Chota Chama?
Chama anacheza mpira, Chama anacheza mpira na atacheza mpira sana. Kaingia katika klabu ya Yanga Afrika mpaka dakika leo watu wanasema Chama kumbe alikuwa akabi. Kaja kwa walimu. Pale kaja kwa walimu, lazima Chama akabe.
Walikuwa wanasema akabi.
Akabi Chama mchovu, Chama alikuwa mchovu kwa Simba, sio kwa Yanga. Kwa Yanga tulisema lazima Chama atakaba, na leo kaonekana Chama anakaba na ana plant mpira vizuri na anapiga mpira vizuri. Na hata hivyo mimi na imani kubwa, si wazee tupo, atapiga mpira mwingi sana katika Yanga Afrika.
Tumeona pale juzi ameweka Aziz Ki benchi, kaanzia benchi.
Nakwambia Chama anaweza kupiga mpira kwa sababu kisha kuja katika dimba ya watu wazee wasomi wa mpira. Sisi ndio tunajua mpira kublandi, kufanya mchezaji aweze kulifaidi kucheza mpira. Ndio maana Chama anasema na watu wa Simba kwetu si alikuwa akabi, leo kwenda Yanga bwana anakaba bwana. Sasa tunasema lazima atakaba.
Atakaba sawa. Tumalize na hili hapa mzee Mpili. Umemwona Elie Mpanzu bwana kwa upande wa pili, Simba jana wanafuzu kwenda hatua ya makundi. Wewe ulikuwa mtu wa
Mimi nilikuwa napenda, nimependa sana Simba ende makundi kwa sababu Timu zote mbili, Yanga Afrika, Simba Sports, kupaa kwenda makundi, mimi nimewapa faraja kubwa, sio mbaya, kwa sababu ndio vizuri. Haiwezekani twende timu moja, sisi timu mbili ndio wakongwe wa nchi hii Tanzania. Tukipeperusha bendera tuombeane kheri, tuachane upumbavu na unafiki tu, lakini hali halisi hii mimi nawapa hongera sana. Kama ni kwanza mpili nawapa hongera, imeisha hiyo.
Mchezaji mpya wa Simba Mpanzu ule umemwona?
Anacheza mpira kiasi chake, sio mbaya, anacheza.
Unamwona akifanikiwa Tanzania?
Anaweza kama atatulia, anaweza akacheza mpira vizuri, lakini akileta longolongo ataharibu mpira.
Na shukrani.
Imeisha hiyo.